Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo kuna somo zuri sana ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Linasema jinsi ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Jinsi ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Hili somo ni pana sana na ni somo refu sana, lakini siku ya leo ninakwenda kukufundisha namna ambavyo ulimwengu wa roho wa nuru unavyoweza kufanya kazi na kubadilisha kabisa maisha yako na mfumo wako wa maisha kwa ujumla. Sasa sisi wanadamu tunapokuwa tumemkubali Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, huwa Mungu anaruhusu baraka zote za rohoni ziweze kutujilia. Utaniuliza swali, kama mtu akishamwamini Bwana, akishamwamini Yesu, akishaokoka, anakuwa by default anakuwa ameshabarikiwa baraka zote za rohoni. Kwa nini sasa anaendelea kuishi maisha ya umasikini, maisha ya kustrive sana, maisha ya kukomaa sana, kutumia jitihada kubwa sana kuweza kutafuta namna ya kuweza kujikimu, kutafuta chakula, kutafuta mavazi, kutafuta malazi, kutafuta mahitaji mbalimbali? Kwa nini anatumia nguvu kubwa ikiwa Mungu tayari alikwisha kumbariki kwa baraka zote za rohoni? Sasa siri ya haya mambo yote, kwa nini unateseka wakati umeokoka? Kwa nini unateseka wakati umeokoka? Siri zote zipo katika ulimwengu wa roho wa nuru ambao naenda kukufundisha siku ya leo. Ikumbuke kwamba kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 Biblia inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Hii inamaanisha kwamba yani siku ambayo wewe umemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio siku ambayo Bwana ali-approve, yani yeye kwake katika stoku yake alishakupatia baraka zote katika ulimwengu wa roho unazo. Kama ni baraka za chakula, watoto, mavazi, malazi na kila kitu unachokihitaji tayari amesha kubariki katika ulimwengu wa roho. Ni kama vile mtu ambaye ni tajiri wa kampuni au mkurugenzi wa kampuni amesha kuandikia cheki kwamba unahitaji pengine cheki ya milioni 200 uweze kurani maisha yako. Ameshaiandika cheki, lakini kuna mahali ameiweka ambayo inakusubiri wewe uweze kuiaccess na kuweza kuichukua. Sasa leo nitakufundisha somo zuri sana ambalo litakusaidia na litabadilisha kabisa viwango vyako vya kumwamini Mungu, viwango vyako vya kumwabudu Mungu, ili kusudi uweze kuanza kuaccess baraka za rohoni. Lakini ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili, amini waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 3, Biblia inasema kwa kuwa uweza wake wa kiungu umetukirimia mambo yote ya uzima na utauwa. Kwa hiyo that means uwezo wa kimungu umeshatukirimia mambo yote ya uzima na utauwa. Kwa hiyo kama wewe tatizo lako liko kwenye eneo la uzima, tayari uzima umeshapewa. Sasa nitakwambia kwa nini bado unaumwa wakati uzima umeshapewa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 inasema kwa kuwa ahadi zote za Mungu ziko katika yeye, zilizo katika yeye ni ndio. Kwa kuwa ahadi zote za Mungu zilizo katika yeye ni ndio. Sasa kama haya maandiko yanatuthibitishia kwamba Mungu ameshamaliza kazi yake baada ya wewe kumwamini yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sasa kwa nini wewe haujabarikiwa mpaka sasa? Kwa nini wewe unaishi maisha magumu mpaka sasa? Kwa nini wewe una haso sana kwa ajili ya kusumbukia maisha? Kwa nini wewe kila kitu ili uweze kukiaccess unatumia energy kubwa sana? Why? Na nataka nikuhakikishie kwamba baada ya somo hili, nimemwomba sana Roho Mtakatifu anisaidie. Baada ya somo hili utakuwa na uwezo wa kuishi maisha yenye uhuru, maisha yenye amani, maisha yenye furaha, maisha yaliyojaa ujasiri usiokuwa wa kawaida na maisha ambayo hayana majuto katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Sasa nataka nikufundishe protokali zinazotokea katika ulimwengu wa roho mpaka wewe unapokea mahitaji yaliyoko katika ulimwengu wa roho. Yaani vitu gani vinaendelea mpaka wewe uje kupokea baraka za rohoni. Na yamkini hapa ndipo ambapo umefeli kuzingatia vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kwenye kila level. Kuna access levels ambazo unatakiwa kuzipitia hizo access levels ili kusudi mambo yote yaweze kufanyika katika maisha yako. Nataka nianzie hapa. Mungu alipokuumba wewe alikupatia mwili, roho na nafsi. Mungu alipokuumba alikupatia mwili, roho na nafsi. Kwa nini alikupatia roho? Alikupatia roho kwa sababu roho ni ofisi ndogo ya Mungu kwako. Yaani Mungu anatamani, ni ofisi ya ulimwengu wa roho kwako ambayo unatembea nayo. Roho ni spiritual Spiritual office ni ofisi ya kiroho ambayo unatembea nayo popote unapokuwa hapo. Roho utakuwa nayo. Na kwa bahati nzuri sana roho ni ofisi ambayo utakuwa nayo maisha yako yote. Sasa hivi inakuwa ni sub office, lakini siku ya mwisho utakapokuwa umeshaondoka duniani inaenda kuwa bado kuendelea kuwa ni ofisi yako ambayo utakuwa nayo milele na milele na milele yote. Kwa hiyo wewe ni ofisi ambayo ndani kule kuna roho, kuna mwili na nafsi. Sasa roho ni spiritual office. Na spiritual office tunasema kwamba ni ofisi ndogo za Mungu. Anapotoka katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kukujia wewe, ataenda kukaa kwenye ofisi yake ndogo inayoitwa roho. Lakini the same applies to devil. Hata shetani pia bado roho yako ndio ofisi yako. Kama utaruhusu kumfuata shetani, manake roho yako itabadilika kuwa ofisi ya shetani. Sasa mimi leo nazungumzia kwa habari ya ulimwengu wa roho wa nuru, ambao ndio huo unaofanya access ya baraka zote za rohoni ziweze kukujilia. Okay. Kitu cha pili ambacho Mungu alikuumba ni nafsi. Sasa nafsi tunasema ni center of authority or center of decision, ni center ya maamuzi. Ni center ya maamuzi ambayo uko nayo wewe. Ni kama administration office za kuweza kuruhusu vitu vilivyopo katika ulimwengu wa roho kuja mwilini na vilivyopo katika ulimwengu wa mwili kwenda rohoni. Kwa hiyo huo mzunguko huwa unakuwa ni continuous, haukatiki. Yaani kuna vitu viko rohoni, ili vije mwilini lazima vipite kwenye nafsi, nafsi yako iweze kuamua. Ili vitoke mwilini kwenda rohoni lazima vipite kwenye nafsi, nafsi yako iweze kuamua. Na kitu cha tatu alichokuumba nacho Mungu ni mwili. Sasa mwili ndio ofisi ya dunia unayotembea nayo. Yaani mwili ni ofisi ambayo sasa unatembea nayo ya mwili. Ofisi ya huku duniani ambayo wewe uko nayo inaitwa mwili. Sasa ili Mungu aweze kufanya vitu vya rohoni vije mwilini, kuna beria katikati inayoitwa nafsi, center of decisions, ambayo yenyewe ndio inayoruhusu vitu vya rohoni vije mwilini au vitu vya mwilini viende rohoni. Maamuzi yanafanyika kwenye center inayoitwa nafsi. Na ndio maana nafsi ikiwa compromised, ikifanya maamuzi mabaya tu, andika umeumia, lakini ikifanya maamuzi mazuri, andika umebarikiwa. Sasa nataka nikufundishe vitu gani ambavyo huwa vinatokea siku ambayo wewe unamkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaokoka kwa mujibu wa kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Umesikia habari njema kupitia kwenye mwili. Yaani manake masikio haya yamesikia habari njema kwamba jamani Yesu anaokoa, jamani Yesu anaponya, mkubali Yesu leo, mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakusaidia. Kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna amani. Unapoisikia ile injili ya wale watu ambao wanapiga piga makelele masokoni, barabarani, na wengine waga mnawadharau wale watu wanaopiga, wanaohubiri makanisani, wengine ni wachungaji, wengine mitume na manabii, unaowadharau wale wanapokuwa wanapiga piga zile kelele zile kelele zikishaingia kwenye masikio yako zinaunda kitu kinaitwa imani. Imani ndio inayokuambia kwamba okay, sasa nahisi kama naanza kuamini kitu anachokisema hivi. Ukiona umeshaanza kuamini, maamuzi ya kwamba uokoke au usiokoke huwa yanaenda kufanyikia kwenye nafsi. Nafsi yako sasa inaamua kwamba sasa nikubali haya walioyasema hawa watu au nisikubali. Unapokubali tu, Roho Mtakatifu pale pale anaingia ndani yako pa. Kwa maana kwamba ofisi sasa ya roho ulionayo inabadilishwa, inakuwa ni ofisi ya Mungu, na administrator katika hiyo ofisi anakuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa mujibu wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema manake hamjui ya kwamba mwili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa maana yake hapo ndipo ofisi ya Mungu inafanyika, na roho yako maana yake sasa inabadilika kuwa ofisi ya Roho Mtakatifu. Ikishakuwa ofisi ya Roho Mtakatifu, akianza kutawala rohoni, maana yake mpaka mwili na wenyewe pia unakuwa pia ni ofisi ya Roho Mtakatifu, inakuwa ni hekalu la Mungu. Mwili wako unabadilika, unakuwa ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo mwili wako unapokuwa hekalu la Mungu sasa, na Roho Mtakatifu anaingia. Anapoingia Roho Mtakatifu, anaanza sasa kukuintroduce zile baraka zote za rohoni ambazo tumezisoma. Tumezisoma hapo juu kwenye kitabu kile cha Waefeso 1 mstari wa 3, tukazisoma kwenye kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3, tukasoma pia Wakorintho wa pili 1:20. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu ndio ambaye anaanza kuintroduce vitu vyote, project, anaanza kurani project zote za rohoni. Sasa kumbuka kwamba wewe umeokoka tayari, Roho Mtakatifu ameingia ndani yako tayari, na tayari ameshaanza kukuintroduce kwenye baraka zote za rohoni.
Anaanza kukuambia kwamba huku katika ufalme ulioingia, huku kuna baraka, huku kuna uzima, huku kuna amani, huku kuna utele, huku kuna furaha, huku kuna kila kitu. Yeye anaanza kukuintroduce, anakuorient kwenye zile baraka. Ni sawa na mtu ambaye sasa anaanza kusaini cheki za mbinguni na kuziweka kwenye ile ofisi. Kwa hiyo unakuta kuna cheki nyingi, kuna cheki ya uzima bure huko pale, kuna cheki ya furaha iko pale, kuna cheki ya amani iko pale, kuna cheki ya utele iko pale, kuna cheki ya kutokupungukiwa na kitu chochote tayari anasaini, anaweka kwenye ofisi. Ofisi inaitwa roho, spiritual office inaitwa roho, inakaa pale. Sasa kinachobaki hapo sasa, Roho Mtakatifu anaanza mchakato sasa wa kuandika madokezo ili kwamba zile cheki zije kwako zidhihirike katika mwili. Sasa ili zije kwako ziweze kudhihirika katika mwili, cheki za uzima, cheki za furaha, cheki za mume bora, mke mwema na kila kitu unachokihitaji wewe ambazo ameshakubariki tayari Mungu, ziko kama cheki zinazunguka zunguka tu pale kwenye ulimwengu wa roho, kwenye nafsi ambayo ndio ofisi ndogo ya Mungu katika ulimwengu wa roho kwako. Ziko tu pale zinazunguka zunguka. Hasa Roho Mtakatifu anasema okay, sasa hizi cheki tayari zinatakiwa ziende zikamanifesti kwa huyu mtu ambaye ametukaribisha tukatengeneza ofisi ndani yake. Sasa ili ziweze kudhihirika zinahitaji approval. Ni sawa na kwenye level za utawala, ili uweze kutumia fedha ya taasisi lazima administrator wa hiyo taasisi aweze kuruhusu. Administrator wa hiyo taasisi kama ni mkurugenzi kwa mfano, let's say ni mkurugenzi, lazima aidhinishe kwamba ninaidhinisha kwamba hizi fedha zitumike kwa ajili ya matumizi yaliyoombwa. Kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo ni kupropose madokezo kwamba huyu mtu sasa abarikiwe, huyu mtu sasa aponywe. Na ndio maana Biblia inasema Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Yaani pale ndio Roho Mtakatifu ambapo anaidhinisha zile cheki kutoka kwa Baba ambaye ni Mungu, kwamba Baba, huyu hapa anahitaji na hiki, huyu hapa. Kumbuka yeye ndio mwakilishi wa Mungu kwako ndani yako. Maana yake unatembea na Mungu, anamwakilisha Mungu na yeye akiwa ni Mungu anamwakilisha ndani yako. Kwa hiyo yeye ndio anayejua kwamba unahitaji kitu gani, umepungukiwa kitu gani. Kwa hiyo zile baraka zote sasa anaanza kuziandikia madokezo, anaanza kuziandikia proposals kwamba huyu mtu anahitaji kupata mume mwema sasa hivi. Huyu mtu anatakiwa kupata mke mwema. Huyu mtu anatakiwa kubarikiwa afya yake, anatakiwa kupona huyu. Huyu mtu huyu anatakiwa kuwa mzima huyu. Huyu mtu anatakiwa kupata gari. Huyu mtu anatakiwa kupata nyumba ya kwake, amechoka kwenye nyumba za kupanga. Huyu mtu anatakiwa biashara yake ikue sasa, ianze kufanya vizuri. Huyu mtu anatakiwa kubarikiwa kwenye ile. Roho Mtakatifu ndio kazi yake kuandika hayo madokezo yote. Akishaandika hayo madokezo, hamrudishi Mungu. Yaani hayo madokezo maana yake yeye na Mungu ana communicate moja kwa moja kwamba hivi vitu ndivyo ambayo huyu mtu anahitaji. Ni kama vile anatengeneza invoice ya vile ambavyo wewe unahitaji. Akisha akamilisha lile dokezo, Akisha kamilisha sasa, anailetea nafsi yako iweze kuamua kwamba unavitaka au huvitaki. Sasa hapa ndio pointi ambayo watu wengi tumefeli na tukashindwa kupokea baraka za rohoni kwa sababu tumefeli hapa kwenye eneo la nafsi, kwenye center of decision. Hapa ndipo kwenye shida. Hapa kama wewe ni masikini, basi hapa kwenye nafsi ndio kwenye shida. Roho Mtakatifu hana shida na wewe, Mungu alisha approve kila kitu. Hapa kwenye nafsi yako, hapa ndio kuna shida. Hapa ndipo kwenye shida. Panapokutesa ni hapo kwenye nafsi yako. Nafsi yako ndio ina shida. Kanda rabaseketebokayatabaya. Katika jina la Yesu namuomba Mungu anipe neema ya kuweza kueleweka kwako kupitia somo hili katika jina la Yesu. Sasa kinachotokea ni nini? Wakati ule tayari ameshaleta ile dokezo katika nafsi na analileta dokezo katika mfumo wa tofauti tofauti. Language anayoitumia, anatumia language ya neno la Mungu linaloonyesha kwamba unahitaji kitu fulani. Anakuletea kwa mfumo wa ufunuo mbalimbali, anakuletea kwa mfumo wa ufahamu mbalimbali, anakuletea kwa mfumo wa huzuni, anakuletea kwa mfumo ana create demand ya kile kitu katika nafsi yako. Ndio maana sasa ile demand ina reflect kwako kama huzuni, wakati mwingine ina reflect kama furaha, ina reflect kama uhitaji, ina reflect kama ugonjwa. Kuna muda unakaa unajikuta kwamba unaumwa. Kumbe ile hali ya kuumwa inavyoanza kuja pale ni taarifa Mungu anakupa kwamba wewe unatakiwa kuwa mzima na sasa unaumwa, lakini sasa unatakiwa kuapprove uzima ili ukujie. Unaanza kufeel ile hali ya kuumwa. Sasa ili upone, neno linakujia kwamba akusamee dhambi zako, akuponye na magonjwa yako. Kwa hiyo sasa inachokudemand pale ni wewe kuweka signature kwamba umeapprove uzima ukujie. Unawekaje signature? Hapo ndipo kwenye mtihani. Sasa ili uweze kuweka signature, uweze kuridhia vile ambavyo Roho Mtakatifu anakuletea, unakuja sasa kwenye maamuzi, Kwenye maamuzi, na maamuzi yanafanyika kwenye sentra inaitwa madhabahu ya maombi. Harabakatabayatarabasekete. Na that's the reason nikasema hii channel inaitwa Madhabahu ya Maombi, kwa sababu that is the center of decision, ni center ya maamuzi itakayokusaidia wewe kuweza kuamua kitu kama kije au kisije. Yaani hapo wewe umepewa rungu mwenyewe, umepewa kalamu nyekundu mwenyewe, uandike kwamba unataka hicho kitu kitendeke au kisitendeke. Hayo yote yanafanyika kwenye center inaitwa madhabahu ya maombi. Madhabahu ya maombi imeundwa kwa maombi, matamko ya imani yanaitwa maombi, lakini imeundwa kwa sadaka, imeundwa kwa neno la Mungu ambalo linakutambulisha wewe kwamba umepokea vile vitu kutoka rohoni. Na wewe unapokuwa una affirmation, unapokuwa una affirm vile vitu kwamba kweli unavipokea katika ulimwengu wa roho, ndipo sasa vile vitu vinaanza kudhihirika kwako. Lakini hayo yote ni operation ya kimaombi, lakini pia kusifu na kuabudu. Ndio maana sasa Paulo na Sila wakiwa gerezani walikuwa watu wanamsifu Mungu na kumwabudu Mungu, wanasifu na kuabudu, wanasifu na kuabudu, ghafla milango ya gereza ikafunguka. Unapokuwa unasifu na kuabudu, bado unafanya affirmation ya ukuu wa Mungu na unakuwa una allow ukuu wa Mungu uweze kuoperate katika maisha yako, katika mwili. Sasa turudi nyuma kidogo. Nimesema kwamba center ya decision inafanyika kwenye nafsi, ambapo kwenye nafsi ofisi ambayo ina operate katika nafsi inaitwa madhabahu ya maombi. Sasa madhabahu ya maombi ndiyo ambayo wewe unatakiwa kuifanyia kazi. Na kupitia madhabahu ya maombi, madhabahu ya maombi manake wewe sasa nafsi yako inatakiwa icommand madhabahu ya maombi ianze kufanya kazi. Icommand kwa namna gani? Ikwambie sasa anza kuomba. Anza kukiri kwamba hivi vitu navipokea kwa imani kwa jina la Yesu. Anza kukiri, anza kuamini, anza kukiri. Omba, funga na kuomba. Funga 7 kavu, funga 3 kavu, funga 30 kavu, funga 40 kavu, funga 90, funga wiki nzima, funga mwezi, funga mwaka. Sasa the more you affirm, unavyoendelea na maombi, unavyoendelea na maombi, ndio zile shehena zote zilizopo katika ofisi ya ulimwengu wa roho ambayo ni roho yako pale ndani zinaanza kumiminika kuja kumanifest katika mwili. Wewe utakuwa ni shahidi. Kuna vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani, ila tokea ulipoanza kuomba na kufunga ukaanza kuona ni kama vile kuna vitu vinatokea kwako, ni kama vile vilikuwa vimefungwa sehemu, lakini sasa vimeanza tu kutokea ghafla baada ya kuwa umeanza kufanyaje? Kuomba. Sasa unapoanza kuomba, manake deployment ya zile bidhaa zote ambazo Mungu amesha kubariki, zile baraka zote katika ulimwengu wa roho zinaanza sasa kuwa channeled kuja kwako, kuanza kumanifest katika ulimwengu wa mwili. Hicho ndicho kitu kinachofanyika ndugu yangu. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna chochote kibaya kinachofanyika isipokuwa hichi ambacho nimekueleza. Sasa unapoanza maombi, ndio safari ya kukujia baraka zote za rohoni inaanza kuja kwako. Vinaanza kumiminika. Vingine huwaga vinawahi, vingine ni vizito, kwa hiyo vinachelewa, vinakuja taratibu mdogo mdogo, mdogo mdogo vinaanza kukujia. Sasa vinapoanza kukujia, kazi yako unayotakiwa kuifanya, unatakiwa kwanza kuomba bila kukoma. Unatakiwa kuomba bila kukoma kwa sababu unapokuwa unaomba unazuia mifumo ya ugavi kuwa compromised. Kwa sababu gani nasema hivi? Kumbuka kwamba hayo yote yanavyofanyika ni kwa sababu tu wewe ulimpokea Bwana kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu, ukaokoka. Ulivyookoka, shetani bado anakuinda na entry point ya shetani kwako ni kupitia kwenye mwili. Kwa hiyo huku kwenye mwili kuna vitu bado vinaendelea. Anakuletea wakati mwingine ushawishi wa tamaa mbaya, anakuletea wakati mwingine kupenda tu uzinzi uzinzi, anakuletea wizi wizi, anakuletea hasira, anakuletea zile dhambi zote unazozijua. Shetani anakuattempt. Anapokuattempt, ikitokea tu umeingia mkenge ukatenda dhambi, kinachotokea ni kwamba shetani ana take charge ya mwili. Akisha take charge ya mwili, mwili unalazimisha na nafsi yako, kwa sababu nafsi yako imeshakubali kile kitu, kinaingia kwenye roho. Kinapoingia kwenye roho pap, maana yake Roho Mtakatifu anafukuzwa katika roho yako, na anafukuzwa kwa consent ya kwako mwenyewe. Roho Mtakatifu hakai na dhambi, anajiondokea. Akishaondoka, maana yake baraka zote za mwili za rohoni ambazo alikuwa anakuletea zinakatishwa, anaondoka nazo. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini kuomba bila kukoma, kwa sababu the more you pray ndio ambavyo unavyozidi kuomba Mungu. Sio rahisi ukatenda dhambi wakati unamuomba Mungu. The more you pray ndio ambavyo viwango vya utakatifu vinaongezeka. Viwango vya utakatifu vinavyozidi kuongezeka ndio ambavyo ile neema ya Mungu ya kuachilia ugavi harabakatabayete Ule ugavi wa kimungu unazidi kuongezeka katika maisha yako. Kwa hiyo unakuwa ni continuous, continuous, continuous. Kwa hiyo flow ya mzigo ambao umekuwa deployed leo, ambao pengine ilitakiwa kesho au mwakani ukufikie, unakuta ukatishi. Kwa hiyo ikifika muda sahihi ulioamuliwa na Mungu kwamba hiki kitu kitakufikia tarehe fulani, siku fulani, mwaka fulani, mwezi fulani, kinakufikia kwa sababu maombi yanaendelea kuwa ndiyo mlinzi wa vile vitu ambavyo unatakiwa kuvipokea katika ulimwengu wa roho. Hadi kufikia hapo, kuna kitu gani ambacho hujakielewa kwamba unatakiwa kuomba bila kukoma? Hadi kufikia hapo, kuna sababu gani inayokuzuia wewe uone kama Mungu amekuacha? Mungu hajakuacha. Our God is good. Ila ulikuwa hujauelewa mfumo wa ulimwengu wa roho unavyofanya kazi katika kukupatia mema, jinsi ya mfumo wa rohoni unavyotenda kazi, jinsi ya mfumo wa ulimwengu wa roho unavyotenda kazi katika kusababisha matokeo ya majibu ya maombi yako. Hivi ndicho kinachofanyika. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya ni nini? Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe neema kwanza ya kutunza viwango vya utakatifu. Unapotunza viwango vya utakatifu, maana yake una maintain uwepo wa Mungu katika maisha yako. Unapo maintain uwepo wa Mungu katika maisha yako, maana yake una tafsiri kwamba uwepo wa Mungu unapokuja, maana yake unakuja na bidhaa zote ambazo unazihitaji katika ulimwengu wa roho. Baraka zote za rohoni zinakuwa available, yani ziko tu pale. Ni kama cheki ambazo kila siku zimeshasainiwa, ziko pale zinasubiri tu kuwa deployed. Kazi yako wewe ni kufanya clearing and forwarding. Unafanya clearing and forwarding kupitia madhabahu ya maombi. When you pray, everything goes as it was planned in spiritual realm. Ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo kazi yako ni kuhakikisha unatunza viwango vya utakatifu, lakini kazi ya pili ni kusoma neno la Mungu sana, kwa sababu linakusaidia kuweza kugundua kitu gani kinafuata kwako unatakiwa kukipata na kukipokea, na inakupa mafunuo ya vitu ambavyo unavihitaji kwa viwe vya kwako through the word of God. Lakini kazi ya tatu ni kuomba bila kukoma. When you pray, unalinda vile vitu ambavyo vimeshakuwa deployed visiwe compromise, vikufikie kwa muda sahihi ulioamriwa na Mungu. Kwa muda wako utasoma kitabu cha Danieli 10 mstari wa 12 na 13, lakini Efeso 6:18, lakini utasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Funika macho niweze kukuombea. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye amejifunza somo hili la jinsi ya ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Namuombea neema yako Mungu ikamshikilie na utukufu wako Bwana ukawe juu yake katika jina la Yesu. Lakini Mungu, naomba mpe neema ya kulitumia neno hili katika kusababisha baraka za rohoni ziweze kumjilia, na wewe ukambariki, ukamlinda na kumtetea katika jina la Yesu. Amen. Kama wewe hujaokoka na ungetamani kumkubali Yesu leo ili kusudi baraka za rohoni ziweze kukufikia, fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia habari zako ya kwamba wewe ni mwema. Ninaokoka na kukuamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa namkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. Ninaokoka na kukuamini Bwana kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisaidie e Bwana, nifanye kuwa mtoto wako, niwe mtakatifu, niishi maisha matakatifu yanayokupendeza wewe siku zote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana kwa session hii. Unaweza kunitafuta kwa namba ya simu 0621 029 725 kwa ajili ya maombi na maombezi, 0621 029 725 au +255 621 029 725. God bless you. Tukutane kwenye kipindi kingine ambapo tutakuwa tunaendelea kujifunza mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.